Kwa jina naitwa Valentino Urasa, ni mtafiti mwandamizi katika taasisi hii ya utafiti wa mifugo Tanzania kanda ya Mashariki, na ninahusika sana na mambo ya lishe ya mifugo. Ufugaji ni sayansi. Ukitaka kufuga kibiashara lazima uhakikishe, mfugaji ahakikishe kwamba ana eneo la malisho. Malisho ndio kitu cha msingi, na malisho haya anaweza kayapata kwenye shamba lake au kwenye mashamba mengine aidha ya kukodisha au mashamba ambayo yameshapandwa mazao kama mahindi na maharage, na anaweza kaya access. Cha msingi ni kupata chakula, lakini ili upate chakula cha uhakika kabisa ni muhimu mfugaji kuwa na ardhi aliyopanda malisho ambayo ni malisho bora, na hapa tunasema ni haya malisho aina ya Cenchrus. Lakini cha pili, mfugaji pia aangalie aina ya mnyama ambaye atakuwa naye. Ng'ombe atakayekuwa naye ni awe ni ng'ombe kweli wa maziwa kama anataka kuzalisha maziwa, au awe ni ng'ombe wa nyama kama anataka kuzalisha nyama, ili ukuaji wake uendane na yale malisho ambayo yapo. Ile potential ya yule mnyama kama iko chini na ni ng'ombe wa maziwa, lakini haonyeshi kama ni ng'ombe wa maziwa ndani kwenye damu yake, hata ukimlisha vipi hawezi kutoa maziwa. Lazima mwenyewe awe na damu ya uzalishaji wa maziwa. Lakini pia kuwe na nyumba mahali ambapo utamhifadhi huyo ng'ombe ili kumkinga na jua na mvua nyingi au upepo, pia kukinga dhidi ya wezi. Mnyama akae comfortable kwenye banda ambalo hali ya hewa itamwezesha kukua, kufurahia namna ya ukuaji wake. Lakini pia cha tatu, ulishaji. Ulishaji wa kwetu huku kwenye hizi nchi tunasema tropical, malisho yetu huwaga yanakuwa haraka sana, hasa nyakati za mvua. Kwa hiyo lazima kuzingatia wakati wa kuvuna. Ukivuna yakiwa yamekomaa sana, hayo malisho virutubisho vyake vinaenda chini, hasa protein ambayo pia ni muhimu sana katika kuzalisha maziwa. Kuna wafugaji ambao wanafuga ng'ombe kwa kuwafunga. Kwanza hili sio jambo jema, maana unamlazimisha akae mahali ambapo hamna chakula na huenda pana hali ya hewa ambayo sio nzuri, ikiwepo jua na mvua. Ile ni kuenda kinyume na haki za wanyama. Mnyama anatakiwa ale ashibe na ale chakula ambacho ni chenye virutubisho, ale 3% ya mwili wake. Sasa unapomfunga kieneo cha circumference ndogo tu hata shiba na hutampa uwezekano wa yeye kufanya uchaguzi wa malisho yale ambayo ni bora. Kwa hiyo nadhani ni vyema watu wao waelimike kwamba mnyama sio wa kumfunga, ni aidha kumletea chakula ambacho ni bora au kumpeleka aende akafanye grazing mwenyewe.